Nimeona nitoe kila ambacho inawezekana ndio mawazo ya Mungu kutokana na komenti kadha wa kadha zilizojiibua baada ya mazungumzo ya rais wa TLS R ndogo Mwabukusi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania R kubwa. Kulingana na komenti mbalimbali ambazo zimejiibua, zimekuwa zikijiuliza na zingine zikipitisha tu kwamba kwa mambo yalivyo hapa tunachotegemea ni 1 2 3. Na mimi nimeona inawezekana nitoe mtazamo ambao huenda Mungu ndivyo anavyotazama, kama kibwagizo chetu ambavyo kinasema kwa miongoni mwa yaliyo moyoni mwa Mungu leo, yani kutoa updates. Dunia inatazama hivi, wanadamu wanatazama hivi, lakini Mungu jambo hili inaweza akawa analitazamaje? Mimi ni wakili wa Mungu ambaye wakili wa siri za Mungu, nimepewa roho yake, yani mawazo yake, na ni kama mengi ni asemayo ni yale, ni sehemu ya yale ya wazayo kulingana na tukio au jambo linaloweza likawa linaendelea. Updates za mbinguni, miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Katika clip mbalimbali zilizorushwa kwenye mitandao mbalimbali, kwenye channel mbalimbali, kwenye vyombo mbalimbali, nimesoma maswali, nimesoma maoni na mitazamo kadha wa kadha, ikiwemo wako wanaosema mazungumzo ya Mwabukusi na rais, wanajiuliza yatabadili chochote kwenye mipango ya CCM kuhusiana na uchaguzi na mengineyo, ikiwemo ya utekaji na vitu kadha, yatabadili chochote? Na wengine wanajaribu kusema yana umuhimu kweli, yana umuhimu wowote? Na jambo lingine ni wengine wanatumia lugha ambazo kiukweli naweza kusema ni mapema sana ama ni mtazamo dhaifu sana, hasa kuzungumzia kwa sasa. Wale wanasema hapana, alienda tu kupokea bahasha, wala hakuna la maana litaendelea. Kusema au ya, wala hakuna la maana itakayoendelea. Na hata yeye mwenyewe inawezekana kutokea hapa hamtamwona akisema au kufanya kwa msisitizo kama alivyokuwa akifanya hapo mwanzo. Kabla sijachambua kiundani, lakini nidhanivyo ni mapema sana mmetazama jambo hilo. Sehemu ndogo ninayemjua Mwabukusi, sehemu ndogo nahisi kwa sababu vitu vingi vimeonekana kwenye maelezo yake, vimeonekana kwamba anapotumia lugha ya tumezungumza na mambo mengine makali ama ambayo yanaweza asifurahishe, lakini nayo amestahimili rais kuyasikiliza. Ninavyomfahamu, inawezekana kabisa amefanya kila awezalo, sababu hapo wanasema hapana, ukishafika mbele ya rais hata uliotaka kuzungumza yanapotea. Ni kweli yanaweza yakapotea ukifika mbele ya mtu mwenye mamlaka ya juu sana, mwenye heshima kubwa sana, lakini tuna viwango. Watu kama kina Mwabukusi basi hao wamefanya makusudi tu, lakini kiwango cha akili yake na alivyowahi kukutana na mambo ya aina mbalimbali, yapotea yapoteavyo, lazima anaweza akawa amewakilisha mambo mengi sana. Takuja kufafanua kwa ujumla. Jambo la tatu ambalo naitokeza, wanasema kwamba alificha undani wa kilichoongelewa, hivyo haitasaidia. Na hapo hapa nitavichambua vyote kwa pamoja, lakini niseme kwamba sijui edha nifahamu, lakini tunachohitaji kwanza, jambo lililofanyika nadhani wengi tunaona ni la maana. Wengi tunasema watu wote wenye dukuduku, wenye maumivu fulani, ikiwezekana awasikilize. Sasa inawezekana ana viwango vya kusikiliza, hawezi kusikiliza mtu mmoja mmoja ama wenye ushawishi wa aina fulani, hususan pengine wa kidini, na akiwa mmoja mmoja ama taasisi fulani, Lakini ameona pengine TLS inaweza ikawakilisha hao wote. Na tunachokihitaji zaidi sio kimezungumzwa nini. Nadhani tunachokihitaji ni kitafanyika nini, kitafuata nini, lini. Tachambua yote kwa pamoja na la mwisho. Ya wako wanaosema katika mazungumzo yote ya Mwabukusi kuna mahali inaonekana ni kama sasa amekubali kwamba naye kwa mambo yalivyo hapa sasa uchaguzi kwanza, mazungumzo ama mabadiliko mengine yoyote ya kisera, kimtazamo, kilio wanacholia watu, hayo yatafuata baadaye. Kwa haya machache na mengine ambayo yameendelea kuibuka, yataendelea kuibuka. Na wengine wanasema kwamba sasa mbona kwa mfano CCM sasa umezindua kampeni, manake mambo yao yanaendelea kama ilivyo, na inawezekana Mwabukusi anajua kwamba hapa imesha mazungumzo yao yamefika mahali, yamekubali uchaguzi wenyewe upo kama ilivyopangwa, ila mengine yoyote mazungumzo, kufanyia kazi, pengine vilio na mengineyo ni baada ya uchaguzi. Wapo walionoti vitu vya kama vya aina hiyo. Sasa mimi niseme ujumla wa hoja hizi kwamba kwanza ni mapema mno, ni vizuri tuwe tunashukuru hata kwa kichache tunachokipata. Ni vizuri tuwe tunashukuru hata kwa kichache tunachokipata, kwamba kusikilizwa, nadhani hata Mwabukusi pia akazungumza pale, kusikilizwa ni hatua moja muhimu sana kuelekea unalotaka liwe lifanyike. Lakini matumaini ya nimewakilisha, sababu nimeona maswali sasa mengi humo. La Mdude ndugu yako umefikisha, la Tundu Lissu umefikisha, la no reform no election umefikisha, wote hata sisi tunasema la kilio cha Mbarikiwa kimefika. Kuna vilio vingi, kuna mambo mengi. Haya, jibu likijibu, akijibu akaanza kufafanua hili la Tundu Lissu limefika, la Mdude limefika, la kina Mbarikiwa limefika, la kina Gwajima limefika. Alafu pengine tusiye tukaona hatua zozote, tusiye tukaona hatua zozote za faraja na kutoa baadhi ya watu kwenye vilio. Akili yako inakwambia kwamba kutakuwa na jambo gani hasa, na kwa sehemu kubwa unapoongea na mtu mwenye mamlaka fulani, mwenye heshima fulani, kunakuwa na makubaliano ya haya tumeongea hivi. Ndio maana pengine mazungumzo yao hayakurekodiwa, hayakuwekwa wazi. Tumeshafika, tunaongea, tumeongea 1 2 3, tutatekeleza 1 2 3, ndipo tutatoka kutoa taarifa ya tulizungumza nini na kimefanyika nini na nini. Mimi nisemacho nionacho ni mapema sana watu muingize mitazamo mingine. Tuone wakati fulani Mwabukusi atakuja kutoka kusema kama kuna jambo fulani limefanyika, atasema hili ni matunda ya mazungumzo tuliyofanya. Kama kuna matunda, kuna mambo ambayo hayajafanyika, atakuja kusema tulizungumza hiki na hiki na hiki. Nionacho pamoja na tafsiri na mengine mengi na namna ambazo pengine wengine mlitegemea Mwabukusi, pengine mlitegemea Mwabukusi kufanya akiwa rais wa TLS hajafanya kwa sura kama hiyo. Ni kweli watu wote sisi, mtu yoyote ambaye tumemtegemea kwa mengi anapopata nafasi fulani tunakuwa na matarajio makubwa, lakini tukubali kwamba namna yoyote iliyofanyika akapata nafasi ya mazungumzo, akapata nafasi ya mazungumzo kwa sura kama hiyo, ni hatua kubwa sana, kubwa sana.
Mtazamo wangu tuyasubiri tuone pengine kwa vitendo itatafsirikaje mazungumzo yalivyokwenda, na pengine ni hatua gani ya mazungumzo zaidi ambayo Mwabukusi anaweza akaorganize ama rais akaya organize kwamba sasa twende hatua hii. Mimi ndani hivyo kwamba mambo mengine ya watu wa CCM yanaendeleaje, sisi tusiingie, wengine sisi watu wa Mungu tusiingie huko ndani sana, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa na kuongezeka, lakini wakati wote unachotafuta ni njia gani itakuja kututoa kwenye vilio hapa, kwenye uchungu huu, kwenye maumivu haya, hata ikiwa dhaifu sana, hata ukaonekana umekoma, umenyooka. Kwa hiyo kwa kadri unavyojaribu njia hii inaleta matatizo zaidi, unajaribu hii inaleta matatizo zaidi. Yoyote itakayofanikiwa pokea kwa mikono miwili, kwa sababu Mungu wakati mwingine huokoa kwa njia dhaifu ambazo si zile ambazo ungetaka wewe. Kwa hiyo tafadhali sana, tafadhali sana, tujipe muda, tutaona katika mazungumzo ya zaidi ya watu wa CCM na mazungumzo ya zaidi ambayo wakati fulani Mwabukusi lazima atakuja kuchimbua, kwa sababu amesema kuna mazungumzo mengine yanahitaji marekebisho ya muda mfupi, ya haraka sana, mengine muda wa kati, mengine muda mrefu. Bila shaka wengi matumaini yetu ni kwamba vitu vinavyoumiza moyo, vitu vinavyopoteza uhai wa watu, vitu vinavyotesa, kwa mfano Tundu Lissu kaa gerezani, wengi tunavitazamia vitu hivyo vingekuwa vya muda wa mfupi, sio wakati, muda mfupi, yani immediately, pengine usiku wa kuamkia tarehe 28 tungekuwa tumesikia hatua immediately, lakini pengine na siku za karibuni sana vile vitu ambavyo kuna watu wako under pressure, pengine ukiona kama sisi tuko kwenye kifungo cha ndani, ingawa tunafahamu sio kana kwamba hawezi kufika hapo, lakini tuko kwenye kifungo cha ndani. Mungu amelazimika kutupa na ufunuo wa kuwa na fimbo ya Musa unakuta karibu kila mahali. Tuna fimbo ya Musa, tuko kwenye kifungo cha ndani ambacho kutoka unajua kabisa kifo kiko nje nje. Tunatembelewa na watu ambao wamejiamini kabisa, anaingia popote, anakuwa na vivurugu vurugu fulani hivi. Ingawa tumesema kwa sasa kwa kweli kujiamini kokote utakakokuja nako, ni kama tutakuweka chini ya ulinzi, tutamwita barozi, tutakujua zaidi. Kwa kama utakuja usaidiwe, ni vizuri sana unyoshe maelezo. Sasa pengine wale ambao kulala kwetu, kuamka kwetu sasa tumezingirwa na kifo, tunaweza tukahakikishiwaje usalama? Tunaweza tukahakikishiwaje usalama watu ambao ndugu zao wametekwa, hawajulikani walipo? Pengine immediately tunaweza tukajua kiasi gani wako wapi. Nadhani ndio mambo ambayo ya muda mfupi zaidi. Na mengine pengine kuhusiana na uchaguzi, hawa wengine wasema no reform no election, hawa wengine wameanza kampeni. Tupate jibu la pamoja mambo yanavyoendelea mbele, tuwe tunajua tunakwenda kwa maslahi gani. Naamini vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo tujipe muda, mengine yatajisema ndani ya wiki moja tu, yatajisema yenyewe kwamba hamna chochote au mambo ndo yameharibika zaidi, na mengine pengine wahusika watatoka kuyafafanua. Naamini kabisa kabisa.
Mungu, kuna namna imehusika kutuliza joto kidogo. Asante, hongera kwa kunisikiliza.